Katika harakati zetu za kuendelea kuangazia mabadiliko ya tabia nchi, leo tumetembelea katika ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu ambao wanahusika na uhifadhi wa mazingira lakini pia na ufugaji wa nyuki. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Verdiana Nsongo na tutakuwa na mwenyeji wetu hapa ambaye atajitambulisha na tutaanza mjadala wetu. Karibu sana mama.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Fabiola Msalale, na afisa nyuki wa wilaya TFS Kisarawe, tukisimamiwa na meneja wetu anaitwa Fredi Ndandika.
Asante sana. Sasa hapa tupo eneo ambalo moja ya shughuli zenu tumesikia ni ufugaji wa nyuki. Tungependa kupata utambulisho kidogo wa shughuli zenu mnazofanya. Je, ni nyuki au mna zaidi ya hiyo?
Asante. Kwa kawaida sisi shughuli zetu ni uhamasishaji wa elimu ya ufugaji nyuki kwa wananchi. Na sisi hapa wilayani Kisarawe tuna eneo letu ambalo ni maalum kwa ajili ya mafunzo ya wananchi ambao wanataka kufuga nyuki. Ile eneo liko umbali wa kilomita 5 kutoka kwenye ofisi yetu hapa, liko Dalu.
Nyuki ni kiumbe ambaye anapozungumziwa kuna namna anaogopesha, kuna wakati tunaambiwa ana faida nyingi. Hebu tuambie kidogo kuhusu mdudu nyuki.
Kwa kweli mdudu nyuki kwa watu wengine wanamuogopa, lakini mdudu nyuki ni rafiki. Itategemea wewe unaendaje na yule mdudu nyuki. Kwa sababu ni kuulize mtangazaji kwamba hata kule kijijini kuna mashine yale ya kusaga mahindi, si wasaga unga eh? Lakini kuna kuwepo na nyuki. Lakini mara nyingi unapoenda pale kuchukua unga wako bila kumgusa nyuki, si unachukua tu unga wako na kuondoka, si unakuwa ni rafiki Lakini pale anakuja kuwa adui wakati unaanza kumpiga hivi.
Kabisa.
Ukishaanza kumpiga tu anajua kwamba aha, huyu hapa ni adui, na anaanza kukushambulia.
Sawa.
Na ndio maana anasema nyuki anauma. Kuna nyuki anauma, anauma kweli. Kuna nyuki anauma na kuna nyuki asiyouma.
Mnapotenga eneo, kwa nini mnatenga hilo eneo? Mnaangalia sifa gani katika kutafuta eneo linalofaa zaidi kwa ufugaji wa nyuki?
Asante mtangazaji. Kwa vyovyote vile ufugaji wa nyuki hufanyi tu kwa kukurupuka. Kama mtu anakurupuka anaenda tu kulima pale, hapana. Ufugaji nyuki unatakiwa kwamba uzingatie, kuna vitu vya kuzingatia kabla ya kufuga. Ili kwenda kwenye eneo lako. Lazima uhakikishe, je, hapa nyuki atapata chakula chake? Miti ipo ya kutoa maua? Je, hapo kuna maji? Unaona? Kwa sababu nyuki anategemea sana maua. Kwa hiyo lazima kuwe na miti ambayo inatoa at least maua. Hilo eneo liwe mbali na makazi ya watu, kwa sababu nyuki hataki usumbufu. Atakapokuwa na usumbufu pale ndio ataanza kuwauma watu, mnakuwa mnajenga maadui. Eneo hilo liwe mbali na makazi wale wafuasi wafugaji. Unakuta kuna wafugaji, mapito ya wanyama. Eneo liwe mbali na mapito ya wanyama. Kwa sababu atakapopita pale nyuki wanaweza kang'ata wanyama, nani, ng'ombe wale au mbuzi nini, ikawa ni hatari kwa binadamu.
Sasa hivi ambapo tunatenga maeneo kwa ajili ya kufugia nyuki na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake yanapoingia pale, inasumbua vipi uwepo wa nyuki?
Kwa kweli haya mabadiliko ya tabia nchi yamebadilisha sana, yani mfumo wa nyuki, hata ule uzalishaji wake. Kwa sababu gani? Kuna eneo ambalo unategemea kwamba mnavuna labda mara 2 kwa mwaka. Lakini kutokana na yale mabadiliko ya tabia ya nchi imekuwa kwamba imekuwa tofauti. Tofauti kwa sababu gani? Kuna msimu ambao ulitegemea kwamba huo sio msimu wa nini, wa mvua. Wakati nyie wataalamu mtakwenda kuvuna mvua. Sasa huwezi kuvuna asali kipindi cha mvua. Kwa sababu gani? Nyuki already anafanya nini? Kula kile chakula. Na ukienda kuvuna wakati wa mvua, ile asali inakuwa inaharibika. Kwa hiyo unakuta tabia ya nchi imechangia pia mabadiliko, yani mfumo ule wa uzalishaji wa asali ukawa umepungua kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba tufanyeje sasa? Tufanyeje ili tuweze kupata mazao? Tunashauri kwamba kuna kama hivi nyuki wanahitaji chakula na wanahitaji maji maji matamu. Tulikuwa tunafanya kwamba kutengeneza syrup ya sukari. Unatengeneza ile syrup, unatengeneza na maji, unatundika kwenye Kwenye miti ile ili nyuki iwe rahisi kwenda kuchukua nani maji pale. Eneo lile linakuwa kavu, kwa hiyo mnachukua nini, mnatengeneza visima vya maji. Mnatengeneza visima pale, mnakuwa mnamiminia maji pale ili nyuki aweze kuja kwenda kuchukua pale maji.
Kilimo ni mojawapo ya shughuli ambayo inaingiza kipato sana kwa wananchi kwa kuzingatia jamii zetu hizi za Kitanzania. Lakini na kwenyewe kumekuwa kuna malalamiko makubwa, kipato kimeshuka, mazao hayaeleweki. Yote hiyo ni kwa sababu ya vitu kama ukame, kukosekana kwa mvua kwa wakati, lakini pia ongezeko la joto. Sasa huku kuna ufugaji wa nyuki. Je, sekta nzima ya ufugaji wa nyuki inasaidia vipi hawa watu ambao kipato chao kimeshuka kutokana na hayo mambo ya joto, ukame, mvua kukosekana? Hapo ufugaji wa nyuki unaingia vipi kuwasaidia hawa wakulima?
Yaani kimazingira ni kwamba huyu mdudu nyuki anafanya uchavushaji kwenye mimea, anafanya uchavushaji labda kwenye matunda, unaona. Kwa hiyo mkulima ambaye alikuwa labda kwenye eka moja alikuwa anavuna labda tuseme, let's say mfano kama ni gunia 2 au gunia 3, anaweza kuvuna gunia 5, 10 kutokana na nini? Nyuki amechavusha ile mimea kawa bora zaidi. Kama huku pwani kwenye mambo ya haya mapassion, unaona nyuki anafanya pollination kule, anafanya uchavushaji. Kwa hiyo ile nani lile tunda lile la passion linakuwa kubwa. Inakuwa kubwa. Kwa hiyo unakuta kwenye kisado badala angeweka mapashe labda 20 ngapi yajaa, inakaa labda 6 ngapi yameshajaa, sababu ni makubwa na anapata faida zaidi. Na inakuwa kilo kilo badala ya kuweka 10 anaweza kuweka 3 4.
Oh, sasa.
Faida nyingine ni kwamba unapofuga nyuki unapata asali. Unapofuga nyuki unapata nta. Unapofuga nyuki, wengine wanatumia sumu ya nyuki. Unapofuga nyuki utapata yani yale mazao, kwa mfano nta ile utapata tena faida kutokana na nini? Unatengeneza mafuta. Sisi wataalamu wa wakala huduma za misitu tunafundisha watu namna ya kutengeneza nta, mazao ya nyuki yatokanayo na nyuki kwa kupata mafuta, vipodozi mbalimbali, lipstiki, yani hivyo. Kwa hiyo ukimtumia vizuri mdudu nyuki kwa akili na kufanya kwamba huyu mdudu nyuki namtumia kama nitakavyotumia mimi kulima au kupanda mahindi au kuweka nani migomba yangu, ukimtumia vizuri huyu mdudu nyuki ana faida kubwa sana.
Unayo maoni gani kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali, kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, watu wa sekta binafsi, watunga sera, wote hawa, kama unalo neno kwa ajili yao?
Asante mtangazaji. Mimi maoni yangu hasa kwa serikali ni kufanya hivi, kwa sababu changamoto nyingi watu wafugaji nyuki wanapenda kufuga nyuki, lakini kipato imekuwa ni shida. Unaona, wengine wanasema kwamba mimi nahitaji sana kufuga nyuki. Unakuta mtu ana hari ya kufuga nyuki, lakini ule uwezo hawana wa kununua mizinga. Lakini wakala wa huduma za misitu sasa hivi tunamshukuru sana kamishna, amekuwa na sapoti sana mambo ya ufugaji nyuki na kutoa mizinga kwa wananchi au vikundi mbalimbali kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Mimi ningependa kushauri tu kwamba kutokana pia na hii tabia nchi imetokea, tufanye hivi kwenye ile misitu ya kupandwa, au mtu ambaye ana eneo lake anafugia nyuki atafute wataalamu wa misitu wachukue ile miti ambayo inatoa maua kwa muda mfupi, au wapande maua kwenye eneo lao kwa ile misitu ya kupandwa, na wale watu wenye maeneo yao wafanye hivyo. Maeneo mengine pia watafutie, kuna wananchi wengine watafutie masoko. Kuna wananchi wengine wako vijijini wanahitaji masoko. Ushauri wangu mwingine ni kwamba nawahamasisha wale wanaopata elimu ya ufugaji nyuki wapende kuufanyia kazi, wasikae nao tu kwamba wataalamu wamekuja wametuelimisha hivi. Hapana.
Wawe na mazoea pia ya kutembelea ofisi za maliasili kupata ushauri mbalimbali. Na wale watunga sera waangalie pia kuna vitu ambavyo unakuta labda mwananchi anahitaji ufafanuzi zaidi. Watumie wale wanasheria kwenda pia vijijini kuwaelimisha sheria zinasemaje, waingie kwenye ma TV waelimishe wananchi sheria za misitu zinasemaje, vitu kama hivyo. Wengi wanahamasika sana kufuga nyuki, wengi wanapenda kwa sababu wanapata asali.
Ushauri wako kwa wadau wanaohusika na mabadiliko ya tabia nchi?
Ushauri wangu kwa wale wanaohusika na tabia nchi, wazidi kufundisha hii elimu vijijini, wajikite sana vijijini kuwaelimisha watu. Hawajajua vizuri kabisa tabia nchi. Nisikufiche mtangazaji, hawajui vizuri. Waende sana vijijini, kama wameenda wakazane waende zaidi. Pia wawachukue labda wale wataalamu walioko wilayani wa wakala wa huduma za misitu na wa wizara pia wawachukue wakaelimishe watu zaidi kuhusu tabia nchi.
Kama ulivyofika pale ofisini tuliweza kueleza kuwa kuna eneo ambalo sisi tunalitumia katika shughuli zetu za ufugaji nyuki, na hilo eneo unapokuwa tunalichagua kuna viashiria ambavyo tunaviangalia ya kuwa lazima hivyo viashiria vipo katika hilo eneo tuweze kufanya shughuli zetu za ufugaji nyuki. Eneo lazima liwe na mimea inayotoa maua, lazima kuwepo na vyanzo vya maji karibu, lazima lisiwe linapitizwa na moto mara kwa mara, lisiwe karibu, lisiwe linasumbuliwa na wadudu mara kwa mara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo eneo letu ambalo sisi tumeangalia lina viashiria vinavyofaa katika ufugaji nyuki ndio hili hapa hivi.
Mpenzi mtazamaji, karibu. Kama ulivyosikia katika mazungumzo yetu ya awali, lipo eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji wa nyuki, na kama tulivyokaribishwa, eneo hili ndio maalum hasa linalofanyiwa shughuli za ufugaji wa nyuki. Ningependa kufahamu ndugu mtaalam, huu mzinga mpaka umefikia kuwa kwenye hatua ambayo inastahili kutumika kwenye swala zima la ufugaji wa nyuki, nini hasa material yaliyotumika na mahitaji yaliyohitajika mpaka ukafikia kwenye kufikia kiwango?
Tukienda kitaalamu, sheria ya ufugaji nyuki inapaswa wataalamu tuweze kuhamasisha jamii iweze kutumia mizinga ya kisasa, na mizinga ya kisasa ambayo inahitajika kutumika ni mizinga ya box ya namna hii. Ili uweze kutengeneza mzinga wa namna hii lazima uwe na mbao. Mbao zao kwanza zisiwe ni mbao ambazo zinatoa harufu, na lazima iwe ni mbao ambayo imekauka, isiwe na mbao ambayo labda ina chemical yote ile, sababu inaweza ikapelekea madhara katika swala zima la ufugaji nyuki. Pindi nyuki wanapokuwa wanazalisha ile asali yako, unakuta asali yako inakuwa na contamination ya chemical kutokana na material ambayo umeweza kutumia. Mzinga huu ukiangalia tuna rangi tumeupaka. Hii rangi katika mzinga inasaidia kwa ajili mwanga unapokuwa unapiga usiweze kuruhusu mionzi ya mwanga kuingia moja kwa moja ndani ya mzinga. Kwa ndo vitu ambavyo tunavizingatia katika utengenezaji wa mizinga, na pia kuna standard dimension ambayo tunazingatia katika utengenezaji wa mizinga ili tuweze kuavoid mambo ya cross combing katika utengenezaji wa masega ndani ya mzinga.
Nimesikia hapo kuna vitu vya kitaalamu umevitaja na nini. Je, kuna vitu kama vile ongezeko la joto, kuna hali za mvua zinaweza kutokea, hivyo navyo vyote mnazingatia vipi katika kuandaa hii mzinga?
Hivyo vitu vyote tunazingatia, ndio maana unaona katika swala zima la kuzuia mambo yatokanayo na mvua tumeweka bati ili juu ya huu mzinga. Ina maana kipindi cha mvua, hata kama mvua itakuwa ni kubwa, maji yatakapokuwa yanadondoka yanadondokea kwenye hili bati, kwa hiyo hayatoweza kupata nafasi ya upenyo kwa ajili ya kuingia humo ndani ya mzinga kwenda kuleta usumbufu kwenye kundi la nyuki.
Lakini pia tunajua kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Tukiongelea hivyo tunamaanisha kwamba vipindi vya mvua vinabadilika badilika, joto nalo linaongezeka. Sasa hivyo vitu vyote vinapoongezeka au vinapopungua, inaweza kusumbua vipi swala zima la ufugaji wa nyuki, ingawa tayari mmeshaweka hivyo vitu vya kuzuia na nini? Hivyo vitu, mabadiliko ya tabia nchi yana athari zipi katika zoezi zima la ufugaji wa nyuki, ukiachia sasa kwenye jinsi mlivyoweka kuzuia na nini?
Mabadiliko ya tabia ya nchi yana uwezo pia wa kuathiri katika swala zima la ufugaji nyuki, maana kuna kupelekea kuhama kwa makundi. Kama kuna joto limekuwa kubwa ndani ya mzinga, ni sababu inayotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Endapo joto limekuwa kubwa ndani ya mzinga, kuna uwezekano nyuki wote wakahama ndani ya mzinga. Na pia kama eneo litakuwa kame kwa ajili ya ukosefu wa mvua, maana ili nyuki waweze kuishi sehemu fulani wanahitaji wapate mimea ambayo inatoa maua. Kwa hiyo kama hilo eneo hapatokuwa na mimea yote ile ambayo itatoa maua kwa ajili ya nyuki waweze kupata chakula chao, lazima kutakuwa na challenge za kuondoka kwa nyuki katika eneo husika. Na bado tukija kuangalia katika swala zima la mvua ikiwa kubwa, pia inaweza kusababisha kuingia kwa maji katika mzinga wako unapokuwa umeutengeneza au katika level ambayo inatakiwa ya kuweka bati namna hii. Kwa ndo changamoto ambazo zinaweza kujitokeza katika swala zima la ufugaji nyuki.
Nini hasa maoni yako kwa serikali, kwa wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali za maendeleo, kwa watu wanaohusika na kutunga sera na sheria mbalimbali? Una maoni gani?
Maoni yangu kwa watu ambao wanahusika na kutunga sera mbalimbali, lazima nilikuwa naomba waweze kuweka sera ambazo ni sera mikakati ambayo itawapelekea wananchi wasiweze kuvamia mazingira ya misitu asilia, ili tuweze kulinda vyanzo vyetu vya mapato vitokanazo na hifadhi rasilimali mazingira asilia, kama vyanzo vya maji vilivyomo. Kuna viumbe hai ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu asilia, kuna wadudu kama nyuki. Kwa hiyo endapo watu watakapokuwa wanafanya zile shughuli zao ndani ya hifadhi, hasa shughuli zile ambazo ni haribifu, ndo zinapelekea kuporomoka kwa kipato, sababu tunajua kabisa ili mtu aweze kupata mazao ambayo ni bora lazima mdudu nyuki afike pale kwa ajili ya uchavushaji. Kwa hiyo lazima watu tuweze ushauri tunaotoa ni watu kulinda rasilimali misitu ili ziweze kutusaidia kwa kizazi kijacho.
Nyuki wanajuaje kwamba hii ni nyumba ambayo naweza nikaingia nikaenda kufanya shughuli zangu na asali ikatokea? Kuna nini kinaendelea hapo katikati kwenye akili ya nyuki?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zako zuri. Mzinga kama huu ukishautengeneza, kuna nta, ile nta ndo tunaitumia kama chambo cha kuweza kuwavutia nyuki waweze kuingia kwenye huo mzinga. Kwa hiyo unafungua huu mzinga wako kabla hujauleta site kama hii hapa. Unaweka ile nta ambayo kuwa ni chambo. Ile nta jua linapokuwa linapiga ile nta inayeyuka. Ikishayeyuka ile nta ndani ya mzinga inatoa harufu. Kwa hiyo kuna yale makundi ambayo ukuta yanahama yanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta makazi. Itavutiwa na nta ambayo itakuwa inatoa harufu humu. Kwa hiyo nyuki watakuja kuingia ndani ya mzinga kutokana na ile harufu ya ile nta. Kwa hiyo sio kana kwamba unatengeneza tu mzinga unaoleta site wenyewe, lazima uwe na nta ambayo utaiweka humu, inakuwa ni kama chambo cha kuweza kuvutia nyuki waweze kuingia ndani ya mzinga.
Je, ni changamoto gani mnakutana nazo katika ufugaji wa nyuki?
Changamoto tunazokutana nazo katika ufugaji wa nyuki ni pamoja na wadudu na wanyama waharibifu wa mizinga. Na hao wadudu wanapokuwa wanafika kwenye mzinga, kitu ambacho wanaenda kudili nacho, wanaenda kudili na masega yaliyomo ndani ya mzinga. Na kuna baadhi ya wadudu wanafika kabisa wanaweka makazi yao kwenye yale masega yaliyopo ndani ya mzinga. Na pia kuna changamoto nyingine ambayo wanakutana nazo ni changamoto za wanyama. Kuna wanyama waharibifu kama nyegere. Yule mnyama anapokuwa anafika kwenye mzinga, kitu anachokifanya ni kuharibu ule mzinga mzima mzima. Na akishaharibu ule mzinga, anaingia moja kwa moja katika swala zima la kwenda kula asali. Na kuna issue nyingine ambayo wanakutana nayo ni kuhama kwa makundi. Kuna mfano wa changamoto ya mzinga ambao tunaona pale nilivyoelezea swala zima la mdudu nyegere, ya kuwa ni mdudu ambaye anashambulia mzinga. Ukiangalia mbele yetu hapo kuna mzinga ambao tunaona umeharibiwa na mdudu nyegere, mnyama nyegere. Kwa hiyo tunaweza tukasogea kwa ajili ya kuweza kuangalia huo mzinga.
Sawa. Huyu nyegere anafanya nini hasa akifika kwenye mzinga?
Huyo nyegere akishafika kwenye mzinga, jambo ambalo yeye analofanya, anauharibu mzinga na kuweza kula masega na asali iliyomo ndani ya mzinga. Kwa mfano ukiangalia huu ndani ya huu mzinga, mzinga moja kwa moja unaonyesha kulikuwa na nyuki tayari washaingia. Walikuwa washaingia namna hii, unaona haya ni masega. Ili sega ndo nyuki anaweka asali yake humu. Hivi vyumba unavyoviona ndo vyumba ambavyo nyuki ana store asali yake humu. Na kuna vyumba ambavyo anaweka matoto, kuna vyumba anavyotagia mayai yake. Kwa hiyo yule nyegere akifika kwenye mzinga namna hiyo, akishauharibu anakula haya masega pamoja na asali yake. Kwa hiyo huu Hii ni miongoni mwa changamoto tunayokutana nayo katika swala zima la ufugaji nyuki.
Huyu nyegere ni mnyama ambaye kuna hali yoyote ambayo inamsababisha awepo, yani hali fulani ya hewa labda kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi, labda kukiwa na kipindi cha joto ndo anakuwepo sana, au kukiwa na kipindi cha baridi ndo anakuwepo sana.
Hapana, sio kwamba mnyama nyegere kuwepo eneo fulani yanasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni mnyama ambaye anakaa sehemu yoyote ile ya msitu kama jinsi wanyama wengine ambavyo wanaweza kukaa sehemu ya msitu, kama unavyomuona swala, unaweza kukutana naye mswala. Kwa hiyo hata mdudu mnyama nyegere na yeye anaishi kama viumbe hai wengine wanavyoweza kuishi.
Na hawa nyuki hawamuathiri wakati anaendelea kupasua mzinga na kutafuta hayo masega?
Hawa nyuki hawezi kumwathiri, maana huyo mdudu mnyama nyuki, mnyama nyegere kuna kemiko ambayo akifika yeye anaitoa ile kemiko. Kwa hiyo ile kemiko kwa nyuki inakuwa kama vile ni poison kwao, inawafanya nyuki waweze kulewa na yeye anaweza kuchukua asali kwa urahisi.